DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili huko Afrika Mashariki. Hapa Ujerumani bado ni saa 5. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo haya ya mchana. Kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhutasari wake. Msomaji ni Silvia Mwehozi. Kiongozi wa kundi la Hamas atarajiwa mjini Cairo kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Viongozi wa Umoja wa Ulaya kuamua leo juu ya kuisaidia zaidi Ukraine. Na mahakama ya ICJ yatupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Ukraine dhidi ya Urusi mwaka 2017. Habari kamili. Gaza. Kiongozi wa kundi la Hamas anatarajiwa kuwasili mjini Cairo nchini Misri leo kwa mazungumzo kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano wakati Israel ikiendelea na mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Chanzo kimoja kimelieleza shirika la habari la AFP kwamba Hamas ilikuwa inapitia pendekezo la kusitisha vita kwa wiki 6 katika vita vyake na Israel. Hatua hiyo inakuja baada ya wapatanishi kukusanyika mjini Paris, huku juhudi za jumuiya ya kimataifa zikielekezwa katika kutafuta usitishaji mpya wa mapigano katika mzozo huo. Huko Gaza kwenyewe, Israel imeendeleza mashambulizi huku mwelekeo ukiwa ni katika mji mkuu wa kusini wa Khan Yunis ambako Israel inadai kwamba viongozi wa Hamas wamejificha. Usiku kucha, mashahidi wameelezea mashambulizi kadhaa ya anga ya Israel huku wafanyakazi wa misaada na afya nao wakiripoti mapigano mazito kwa siku kadhaa. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya leo watakabiliana upya na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban katika juhudi za kuondokana na kikwazo cha kuipatia Ukraini msaada wa euro bilioni 50. Viongozi hao wanaokutana mjini Brussels katika mkutano wa kilele wamekabiliwa na maandamano ya wakulima wa Ulaya ambao wamefunga barabara kuzunguka mkutano huo wakiwa na maelfu ya matrekta. Akizungumza mara baada ya kuwasili, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema lengo ni kupata makubaliano ya pamoja ya kuendelea kuisaidia Ukraine.
Wir können uns nicht jeweils auf den anderen verlassen, dass der das schon macht, sondern es muss schon auf den anderen verlassen, dass der das schon macht, sondern es muss schon 27 Mal gesagt werden, wir wollen alles dazu beitragen, dass die Ukraine in der Lage ist, das Land zu verteidigen.
Hatuwezi kwa mtiririko huo kusema tunawaachia wengine, bali yule ambaye tayari anaifanya. Badala yake ni lazima isemwe na wanachama wote 27 kwamba tunataka kufanya kila kitu kuchangia uwezo wa Ukraine kutetea ardhi yake.
Orban ambaye ni mshirika wa karibu wa Urusi ndani ya Umoja wa Ulaya alizua ghadhabu kutoka kwa viongozi wenzake 26 katika umoja huo kwa kuzuia mpango huo wa tangu mwezi Disemba wa kuipatia Ukraine pesa zaidi. Amsterdam. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kwa kiasi kikubwa imetupilia mbali kesi ya mwaka 2017 iliyowasilishwa na Ukraine katika Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa ikiishtumu Urusi kufadhili ugaidi kwa kuwaunga mkono waasi wanaotaka kujitenga mashariki mwa Ukraine. Majaji katika mahakama hiyo pia walitupilia mbali madai ya ubaguzi dhidi ya raia wa Ukraine katika mikoa ya Donbas na Tatars katika eneo linalodhibitiwa na Moscow la Crimea. ICJ imehitimisha kwamba madai yaliyowasilishwa na Ukraine hayakuwa na uthibitisho wa kutosha. Hata hivyo, majaji wametangaza kwamba Moscow ilikiuka hukumu ya muda kutoka mwaka 2017 iliyoziamuru pande zote kufanya kila linalowezekana kuepusha kuzidisha migogoro. Hukumu hiyo ni pigo kwa Kiev ambayo ilitumai kutumia ushindi wa kisheria ili kuhimiza shinikizo la vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Berlin. Wafanyakazi wa usalama katika viwanja vikubwa vya ndege nchini Ujerumani wanafanya mgomo wa siku moja leo katika hatua za kushinikiza nyongeza ya mishahara. Mgomo huo unatarajia kutatiza maelfu ya safari za ndege za kutoka na kuingia Ujerumani. Muungano wa vyama vya wafanyakazi wa Verdi ambao uliitisha mgomo huo siku ya Jumanne umewataka wafanyakazi katika viwanja 11 vya ndege Ujerumani kugoma. Viwanja vya ndege huko Bavaria, ikiwemo kiwanja cha ndege cha Munich ambacho ni cha pili kwa ukubwa, havijaathirika na mgomo wa leo.
Safari zote za kutoka katika viwanja vya ndege vya Berlin, Hamburg na Stuttgart zilifutwa kabla ya kuanza mgomo. Chama cha wafanyakazi wanaoendesha viwanja vya ndege cha ADV kimekadiria kwamba takriban safari za ndege zaidi ya 1,000 zitafutwa au kucheleweshwa na abiria 200,000 wataathirika. Washington. Wakurugenzi wa makampuni makubwa ya teknolojia duniani ikiwemo Meta, TikTok na X jana walikabiliwa na maswali mazito kutoka kwa wabunge wa Marekani juu ya kitisho kinachowakabili watoto na vijana kwenye mitandao ya kijamii. Wakurugenzi hao waliitwa mbele ya kamati ya bunge ya mahakama kujadili madhara ya teknolojia na mgogoro wa unyanyasaji kingono kwa watoto mitandaoni. Wakurugenzi hao wanakabiliwa na wimbi la hasira kwa kushindwa kuwalinda watoto kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa wazi wa kingono na vijana kujiua. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Silvia Mwehozi, na tulionayo katika uchambuzi mchana huu ni pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hataridhia makubaliano mapya ya usitishwaji mapigano Gaza kwa masharti yoyote. Tutakueleza kuhusu mkutano wa viongozi wakuu wa mataifa ya Ulaya ili kujadili msaada kwa Ukraine, na tutaangazia pia hali ya uheshimishwaji wa sheria katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki, leo ikiwa ni siku ya sheria duniani. Unaweza pia kuwa sehemu ya matangazo haya msikilizaji, kwa kututumia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, nami nitausoma ujumbe wako hapo baadaye. Na uchambuzi wetu unaanzia huko Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hataridhia makubaliano mapya ya usitishaji mapigano Gaza kwa masharti yoyote ili mateka waachiliwe huru. Hayo yameripotiwa na gazeti la Times la Israel usiku wa kuamkia leo. John Juma na mengi zaidi.
Waziri huyo mkuu wa Israel amesema juhudi za kusaka njia ya mateka kuachiliwa huru zinaendelea, lakini hatalipa gharama yoyote kufikiwa makubaliano hayo. Netanyahu aliyasema hayo wakati Qatar, Misri na Marekani zilipokuwa zikiendeleza mazungumzo yaliyokusudiwa kufikia makubaliano kati ya Israel na Hamas ambayo yanaweza kuwakomboa takriban mateka 100 wanaoendelea kushikiliwa na Hamas na kuanzisha usitishaji mapigano kwa muda huko Gaza. Aliendelea kusisitiza kuwa wanafanya kazi wakati wote kuwakomboa mateka hao, kufikia malengo mengine ya vita ikiwemo kuiangamiza Hamas na kuhakikisha kwamba Gaza haitakuwa tishio tena kwa Israel.
אנחנו פועלים להשיג מתווה נוסף לשחרור חטופינו. יש לי קווים אדומים, ביניהם אנחנו לא נסיים את המלחמה, אנחנו לא נוציא את צה"ל מהרצועה, ואנחנו לא נשחרר את המחבלים.
Tunajitahidi kufikia mfumo wa ziada wa kuachiliwa kwa mateka wetu, lakini nasisitiza, si kwa gharama yoyote. Nina mistari mekundu.
אנחנו פועלים כל הזמן לשחרור חטופינו ולהשגת יעדי המלחמה הנוספים שחיסול החמאס והבטחה שעזה לא תהווה איום על ישראל.
Kati yake hatutamaliza vita, hatutaondoa wanajeshi wetu kutoka ukanda wa Gaza, na sisi hatutawaachilia huru maelfu ya magaidi.
אנחנו ולא נוותר על אף אחד מהם.
Kulingana na shirika la habari la Channel 12 ya Israel, mnamo Jumatatu, mkuu wa idara ya ujasusi ya Israel Mossad David Barnea aliwaarifu mawaziri wa baraza la vita kuhusu vipengee vikuu vya uwezekano wa kuafikia makubaliano hayo. Ni pamoja na masharti ya mateka 35 wanawake, miongoni mwao wakiwa wagonjwa, waliojeruhiwa na wakongwe, kuachiliwa huru katika awamu ya kwanza vita vitakapositishwa kwa wiki 5. Awali gazeti la Washington Post la Marekani liliripoti kwamba kulingana na rasimu ya makubaliano hayo yanayojadiliwa Paris, raia wote waliokamatwa mateka na Israel wataachiliwa huru katika wiki 6 za usitishaji vita endapo makubaliano yatafikiwa. Kulingana na ripoti hiyo, wafungwa watatu wa Palestina miongoni mwa maelfu walioko katika magereza ya Israel wataachiliwa huru kwa kila mateka mmoja wa Israel. Hadi jana, Hamas, kundi la wanamgambo kutoka Palestina, halikuwa limetoa kauli yoyote kuhusu rasimu hiyo ya usitishaji vita. Hayo ni kulingana na gazeti la Times. Hamas, kundi ambalo Israel, Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi nyingine zimeliorodhesha kuwa la kigaidi, lilifanya shambulizi baya kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7, ambapo kando na kuwa zaidi ya watu 1200 walikamata wengine 244 mateka. Inakadiriwa kuwa zaidi ya mateka 130 wangali wanashikiliwa Gaza. Wakati wa makubaliano ya kwanza, zaidi ya mateka 100 waliachiliwa huru mwishoni mwa mwezi Novemba.
Ilikuwa ripoti yake John Juma. Viongozi wakuu wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wanakutana hii leo katika duru nyingine ya mazungumzo juu ya msaada wa kifedha kwa Ukraine, wakijaribu kumshawishi waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kuondoa turufu yake dhidi ya utoaji wa euro bilioni 50 kwa taifa hilo linalopambana na uvamizi wa Urusi. Mkutano wa leo unakuja katikati mwa maandamano yanayozidi ya wakulima wa Ulaya waliozuia barabara za karibu na unakofanyika kwa kutumia matrekta 1,000 katika hatua ya kuonyesha nguvu. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Idadi kubwa ya viongozi 26 wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wanakubali kwamba usalama wa Ulaya uko hatarini na kwamba suala la muda ni la umuhimu mkubwa, lakini moja tu ndiyo kikwazo: Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban. Karibu miaka miwili tangu Urusi ivamie Ukraine, vita hivyo vimekwama na uchumi wa Ukraine ulioathiriwa vibaya na vita unahitaji kusaidiwa. Lakini malumbano ya ndani ya kisiasa katika Umoja wa Ulaya na nchini Marekani yanainyima Kiev chanzo muhimu cha ufadhili, ambapo zaidi ya dola bilioni 100 zinazuiliwa. Waziri Mkuu Orban, ambaye ni mshirika wa karibu wa Urusi katika Umoja wa Ulaya, alisababisha hasira kutoka kwa wenzake 26 katika kanda hiyo kwa kuzuia makubaliano ya Desemba ya kuendeleza ufadhili kwa Ukraine. Akizungumza baada ya kuwasili kwenye mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema lengo linapaswa kuwa makubaliano ya pamoja kuhusu kuendeleza mtiririko wa misaada kwa Kiev.
Und meine feste Überzeugung ist, dass das eigentlich möglich sein muss, wenn Europa sich als Gemeinschaft begreift, in der alle füreinander einstehen und auch einander helfen, Beschlüsse zu fassen.
Na nina imani kwamba hilo lazima liwezekane ikiwa Ulaya inajifikiria kama jumuiya ambayo wote wanasimama pamoja na kusaidiana kufanya maamuzi.
Wir haben gesehen, dass die Mitgliedstaaten wissen, wie ein solcher Beschluss aussehen soll, und deshalb glaube ich, dass die Mitgliedstaaten wissen, wie ein solcher Beschluss aussehen soll, und deshalb glaube ich, ist jetzt auch der Zeitpunkt, ihn zustande zu bringen.
Tumeona kwamba nchi wanachama zinajua jinsi uamuzi huo unapaswa kuonekana, na kwa hiyo naamini ni wakati wa kuufanya. Na mimi binafsi nitafanya kazi kwa bidii pamoja na wengine wengi kuwezesha uamuzi kati ya wanachama 27.
Und ich werde mir sehr viel Mühe geben, mit vielen anderen einen Beschluss zu 27 möglich zu machen.
Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo ameonyesha matumaini na kusema ana imani katika uwezo wao wa kufikia mwafaka na wanachama wote wa Umoja wa Ulaya. Lakini kumshinda Orban, veterani wa misuguano na Brussels, halitakuwa jambo rahisi, na makabiliano ya kisiasa katika mji mkuu wa kisiasa wa Umoja wa Ulaya yanaweza kudumu kwa saa kadhaa. Orban, ambaye ni mfuasi wa siasa za mrengo mkali wa kulia, ametaka kutumia hasira za wakulima ambao malalamiko yao yanahusisha uagizaji wa vyakula vya bei nafuu kutoka Ukraine uliosababishwa na mzozo, na kuchapisha mtandaoni video akiwa anawatembelea Jumatano usiku ambapo anasikika akizilaumu serikali kwa kutowasikiliza wananchi. Orban anashutumiwa kuushikilia mateka mustakabali wa Ukraine katika jaribio la kuishurutisha Brussels kufungulia mabilioni ya euro za ufadhili wa Umoja wa Ulaya uliozuiliwa kwa nchi hiyo. Baadhi ya viongozi wamekataa pendekezo la Budapest kwamba Orban anaweza kuidhinisha msaada huo ikiwa atapata nafasi ya kuuzuia tena kila mwaka, na badala yake wanampa mjadala wa kila mwaka kuhusu swala hilo. Iwapo hawawezi kumshawishi Orban kuachana na upinzani wake, viongozi wa Umoja wa Ulaya wameahidi kuungana pamoja kama 26 ili kuendelea kutoa misaada kwa serikali ya Ukraine, kuendelea kulipa mishahara na kutoa huduma.
Shukran Iddi Ssessanga. Leo ni siku ya sheria duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Nimezungumza na mwanasheria wa Tanzania ambaye ni wakili Bashir Yakubu, na kwanza nimemuuliza anauonaje ukomavu wa mataifa yetu ya Afrika Mashariki katika kuheshimu sheria.
Mataifa yetu ya Afrika Mashariki kama ilivyo katika mataifa mengine ya Afrika, naweza nikasema swala la utii wa sheria limekuwa ni jambo ambalo ni shida sana. Ni vigumu sana, watu wengi katika mataifa yetu wamekuwa ni watu ambao hawana mwamko wa kuweza kutii sheria. Kumekuwa kuna shida hata katika maisha ya kawaida tu. Unaweza ukawa unaona mtu anaendesha gari, anafika kwenye mataa, taa nyekundu inawaka, anaona kabisa inamzuia kupita, mtu anapita wala hajali. Lakini jambo hili limetisha zaidi, hasa linapokwenda hasa kwamba linawahusu hata watu ambao walitakiwa kusimamia sheria. Utakuwa unaona vyombo mbalimbali kama jeshi la polisi ambao wao kimsingi ndio ambao watu wanatakiwa kusimamia sheria au ni watekelezaji wa sheria, kwa sababu tunasema kwamba kuna wanaotunga sheria, kuna wanaotafsiri sheria, alafu kuna wanaosimamia sheria, utekelezaji wa sheria. Bunge linatunga sheria, mahakama inatafsiri sheria, alafu serikali ndio inakuja kufanya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo utakuwa unaona hata vyombo mbalimbali, kwa mfano kama jeshi la polisi, unakuta wao ndio wa kwanza wanavunja sheria badala ya kuwa wao ndio wanakuwa wa kwanza kusimamia sheria. Kwa hiyo dhana ya kutii sheria Imekuwa ni shida, na shida yake kubwa imesababishwa kwamba wale watu ambao wanatakiwa wahimize au wasimamie yale masuala ya utekelezaji wa sheria ndio wale wale wanakuwa wa kwanza kuvunja sheria. Utakuwa unaona labda mara nyingi huwa wanapenda kutolea mfano jeshi la polisi, kwa sababu ndio watu ambao wanahusika zaidi katika masuala ya utekelezaji wa sheria. Askari anakwenda kumkamata mtu, anajua kwamba sheria inamtaka anapokwenda kumkamata mtu ajitambulishe, wamjue ni nani, aseme anatoka kituo gani, kama anakuweka chini ya ulinzi akueleze ni kosa gani ambalo anakuwekea chini ya ulinzi, au anakuja kufanya upekuzi kwako akuruhusu wewe mwenyewe umkague, ujue hajaingia na kitu gani ndani. Anapokuwa anakagua, anachukua mali, aorodheshe zile mali alizochukua, hadi na kiongozi wa mtaa, mambo yote anayajua. Lakini unashangaa, unaweza ukashtukia watu wanakuvamia, wanakupiga sachi, wanakukagua na nini, hawajitambulishi wametoka wapi. Ukijaribu kujitetea, labda kuuliza labda pengine kosa langu ni nini, nataka nijue tu, au nataka kujua wewe ni nani, umetoka kituo gani, unaonekana ndio umefanya kosa kubwa zaidi kutaka yule mtu ajitambulishe.
Na unadhani nini kifanyike ili kuboresha mfumo jumla wa sheria na huo utii wa sheria? Na sana sana nadhani pia kuna kutokuelewa sheria yenyewe hasa hasa kwa wananchi.
Kuna mambo kadhaa yanaweza kufanyika, na tunaongelea hii mada kukiwa na hatari ya kwamba watu hawatii sheria, na umesema kwamba watu wengine pengine hawatii sheria kwa sababu hawajui, lakini kuna hatari pia kwenye sheria yenyewe inasema kwamba kutokujua sheria sio kinga katika sheria. Kwa hiyo unaona kwamba ni kweli watu hawana elimu ya sheria na hawajui wakati mwingine mambo ya sheria, lakini kuna sheria hapo hapo au kuna kifungu katika sheria inakuambia kwamba kutokujua sheria sio kinga katika sheria. Maanake umetenda jambo, ulikuwa unajua kama ni kosa, ulikuwa hujui, madhali umelitenda, lazima utahukumiwa na hautasema nilikuwa sijui, kwa sababu sheria yenyewe imeshajitoa huko ikasema kwamba kutokujua sheria sio kinga na iweze kusaidia. Na kuhusiana na masuala ambayo yanaweza kufanyika, yapo mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika. Kitu cha kwanza ni hicho, ni lazima elimu ziendelee kutolewa, elimu iendelee kutolewa ya watu kutii sheria na ni namna gani kuna wanaweza wakafaidika baada ya kuwa wametii sheria. Yaani mtu ajue faida za kutii sheria ni zipi, kwamba ukitii sheria unapata faida gani. Tukiwaelezea wale watu zile faida, pengine wanaweza wakaelewa. Jambo jingine ambalo ni la msingi sana ni utashi wa viongozi. Utashi wa viongozi. Unajua wakati mwingine mnakuwa na sheria nzuri sana, lakini kama hakuna utashi wa kusimamia zile sheria haziwezi kusaidia kitu. Mmekuwa mkisikia mara nyingi watu wanapigania masuala ya katiba mpya. Katiba mpya pengine ni nzuri, wazo hilo ni zuri la kuwa na katiba mpya, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kama utakuwa na katiba mpya hauna utashi wa viongozi wanaotaka misingi ya haki iweze kutekelezwa katika jamii yetu, hata muwe na katiba inafananaje, haiwezi kuwa nzuri kweli.
Ni wakili Bashir Yakubu kutoka Tanzania, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hakika tunavuma kwa kishindo. Ni uchambuzi wa dunia yetu leo mchana kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Umoja wa Mataifa umesema idadi ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na vita kati ya majenerali wawili nchini Sudan imekaribia milioni 8 na kutoa rai kwa mataifa wahisani kuongeza ufadhili ili kukabiliana na janga hilo alilolielezea kuwa ni la kutisha. Umoja wa Mataifa unatoa takwimu hizi wakati kukiwa na taarifa kwamba maafisa wa ngazi za juu wa pande zinazohasimiana nchini humo wamekutana mara tatu mwezi Januari huko Bahrain. Zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Kamishna wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi anayezuru nchini Ethiopia amewaambia waandishi wa habari mjini Addis Ababa kwamba mzozo umezidi kuongezeka na raia wanazidi kuathirika. Amesema ni karibu mwaka mmoja sasa watu milioni 8 wameyakimbia makazi yao nchini Sudan na kuongeza kuwa zaidi ya wengine milioni 1.5 wamekimbilia kwenye mataifa 6 yanayopakana na Sudan. Grandi ambaye alizuru pia taifa la Sudan akatoa mwito kwa wafadhili kuongeza msaada kwa ajili ya wakimbizi hao kwa kuwa ni asilimia 40 tu ya ufadhili ambayo imetolewa hadi sasa, na kuonya kwamba hilo halikubaliki kwa kuzingatia baadhi ya mizozo hivi sasa ndiyo inatupiwa macho zaidi.
And then the European countries complain that people are coming across the Mediterranean, Libya, Tunisia, you know all that.
Halafu nchi za Ulaya zinalalamika kwamba watu wanakimbilia kwao kupitia Mediterania, Libya, Tunisia, unajua yote haya.
Well, I have a message. I have news for all these countries.
Kwa kweli nina ujumbe. Nina ujumbe kwa nchi hizi zote.
If we don't
Ikiwa hatutawekeza zaidi wala kuwatuliza watu hawa, na msaada wa kibinadamu ni hatua ya kwanza ya kuwatuliza ili wasiondoke.
stabilize this population, and humanitarian assistance is the first step to stabilization, these people will move.
Mvutano baina ya mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan na aliyewahi kuwa naibu wake Mohamed Hamdan Daglo anayeongoza kikosi cha wanamgambo wa RSF ulianza mwezi Aprili mwaka uliopita. Juhudi za kidiplomasia za kumaliza mapigano hayo zimeendelea na hata baada ya makubaliano kadha ya kusitisha mapigano kukiukwa. Lakini taarifa zilizotolewa jana Jumanne zimesema maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Sudan SAF na RSF wamekutana mara tatu katika kipindi cha mwezi wa Januari huko Bahrain, hii ikiwa ni kulingana na duru zenye uelewa na mikutano hiyo ambayo ni ya kwanza ya aina hiyo kati ya pande hizo zinazohasimiana. Tofauti na mazungumzo ya awali juu ya vita hivyo, mikutano hii ya Manama ilihudhuriwa na mawaziri wenye ushawishi mkubwa kutoka pande zote mbili na maafisa kutoka Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu, ambayo ni muungaji mkono mkubwa wa majeshi yote mawili, vimesema vyanzo vinne, ambapo viwili kati yao vilihudhuria mazungumzo. Lakini kwa uchache vilisema mwakilishi wa jeshi na mwenye misimamo mikali Jenerali Shamseldin Kabashi na Jenerali Abderrahim Daglo wa RSF ambaye ni kaka wa kamanda Hamdan Daglo walihudhuria mazungumzo hayo ambayo hayakutangazwa, ambayo kulingana na vyanzo hivyo pia yalihudhuriwa na Marekani na Saudi Arabia, yanafanyika baada ya majaribio kadha yaliyoshindwa yaliyoongozwa na mataifa hayo makubwa pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuratibu makubaliano ya kisiasa na usitishwaji wa mapigano ili hatimaye kuvimaliza vita hivyo.
Asante Lilian Mtono kwa taarifa hiyo. Tukisalia barani Afrika, wakati hali ya usalama ikiendelea kuwa tete jimboni Kivu Kaskazini na jiji la Goma likikabiliwa na kitisho kikubwa kutoka kwa waasi wa M23, utawala wa kijeshi wa mkoa huo umechukua hatua za kiusalama huko Goma. Katika harakati hizo, kamanda mpya wa operesheni za kijeshi za kuwakabili waasi wa M23 aliwasili Goma jana Jumatano tarehe 31 akitoa wito wa kuwepo ulazima wa ushirikiano wa kiraia. Maelezo zaidi na mwandishi wetu kutoka Goma, Ruth Alonga.
Kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Kivu Kaskazini, hatua kali zimechukuliwa kwa lengo la kuzidisha usalama mjini Goma. Sasa kila mtu anayeingia au kutoka jijini lazima awe ameandikishwa kulingana na uamuzi uliotangazwa jana Jumatano na gavana wa Kivu Kaskazini Jenerali Peter Chirimwami. Wageni wapya wanapaswa kuorodheshwa na orodha hiyo kuwasilishwa kila asubuhi kwa baraza saa 4. Hatua hii inakuja baada ya mkutano wa kutathmini hali ya usalama na mapendekezo yaliyotolewa hapo awali. Gavana Peter Chirimwami aliwasihi wanachama wa baraza kuwa na busara katika kumaliza tatizo la usalama mjini Goma. Kwa upande mwingine, Jenerali Mkuu Shora Mabondani, kamanda mpya wa mkoa wa kijeshi wa 34, amewasili Goma na jukumu dhahiri la kuongoza operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa M23 na washirika wao wa Kigali. Akifika Goma, Jenerali Shora Mabondani amesisitiza ushirikiano kati ya jeshi na raia, akitafuta kuzidisha uhusiano kati ya jeshi na jamii kwa ajili ya kuhakikisha usalama.
Nous devons tous nous mettre ensemble pour la sécurité de la On a aussi pris une mesure d'identifier les nouveaux venus dans la ville et que chaque matin à 10h30, nous devons avoir la liste des gens qui sont arrivés dans la ville ou ceux qui sont sortis de la ville pour qu'on soit sûr des gens qui sont arrivés dans la ville ou ceux qui sont sortis de la ville pour qu'on soit sûr avec qui nous vivons.
Tunatakiwa kuungana pamoja kwa ajili ya usalama wa raia wetu. Tumechukua pia hatua. Ni lazima tuwatambue wageni wanaoingia mjini. Kila siku saa 4:30 lazima tuwe na orodha ya watu waliofika mjini na walioondoka mjini ili tuwe na uhakika na watu tunaoishi nao. Linapokuja swala la usalama, kila mtu lazima atambuliwe.
Il n'y a pas d'influence lorsqu'il s'agit de la sécurité de la population. Tout le monde doit être identifié.
Swala linajitokeza sasa ni kama mabadiliko haya ya uongozi wa kijeshi yataleta maendeleo mapya kwa wananchi wa Kivu Kaskazini. Wananchi wanangojea kwa matumaini athari chanya za hatua hizi kwa lengo la kuleta amani endelevu katika eneo hilo linalokabiliwa na ukosefu wa usalama tangu miongo kadhaa iliyopita. Jueni kwamba mapambano yanaendelea Alhamisi hii katika eneo la Masisi kwenye barabara ya Sake Minova. Waasi wanazidi kuendelea kupanua maeneo yao nyuma ya Mushaki wakielekea kwa kasi kwenye jiji la uchimbaji madini la Rubaya. Goma, Ruth Alonga, DW.